Tume ya kuajiri walimu nchini imeshikilia uamuzi wake wa kuondoa walimu katika shule za upili za St Gabriel Isongo, kaunti ya Kakamega na St Martin Mafuta, kaunti ya Uasin Gishu, ikisema kuwa haitaunga mkono dhulma dhidi ya walimu wake.
Na mwenyekiti wa tume hiyo Jamleck Muturi ameonya kwamba serikali haitaruhusu wazazi kufanya uvamizi wa shule kwa kisingizio cha matokeo duni, akiongeza kwamba serikali itawachukulia hatua wale wanaochochea uvamizi kama huu.
Na mtumpishe Mary Mwoki na taarifa hiyo.
Wakati wazazi wa shule ya sekondari ya St Gabriel Isongo kaunti ya Kakamega na sekondari ya St Martin Mafuta kaunti ya Uasin Gishu walipovamia shule hizo wiki iliyopita na kuwafurusha walimu wakuu, hakuna hata mmoja wao aliyekuwa na ufahamu wa jinsi tukio hilo lingewaathiri wao na wanao. Ni tukio lililoonekana kughadhabisha tume ya kuwaajiri walimu ambayo ilijibu kwa kuondoa walimu wote kutoka shule hizo. Vyama vya walimu navyo vikipongeza hatua hiyo na kusisitiza haja ya kuwaheshimu walimu.
You have seen elsewhere in this country, there are those parents who are dragging teachers out of school. Shame on them. If parents storm your school, the teachers move from that school and go to the TSC office. We will come and assist you there. Your life is more important, and we don't want you to be embarrassed by those people.
So whatever we have done so far, we are doing it to ensure that the credibility of the teaching profession is upheld by every Kenyan, and teachers must be given respect. It is very demeaning to see a head teacher being frog-marched when the pupils are looking.
Mwenyekiti wa tume hiyo Jamleck Muturi amethibitisha kujitolea kwa tume kwa kuwatetea walimu dhidi ya mashambulizi ya wazazi, akiongeza kuwa kuwahujumu kunahatarisha utoaji wa elimu bora. Akizungumza kaunti ya Embu Jumapili, Muturi aliwashauri wazazi kuwasilisha malalamishi yoyote kwa idara husika.
We want to thank the TSC CEO Nancy Macharia for what she did, transferring all the teachers from Isongo Secondary School, where our teachers are attacked. That one is commendable.
We are saying it. The profession must be respected, and the teachers and the head teachers must be respected. And anybody taking the law to his hands, we will not keep quiet. And therefore, as a commission, I want to reassure you, we are going to protect our head teachers, our deputies, our principals, and our teachers.
Tume ya kuajiri walimu wiki jana iliwahamisha walimu wote 17 wa TSC kutoka shule ya St Gabriel Isongo na wengine 6 kutoka shule ya St Martin Mafuta. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.